Majina naitwa Helen Jackson Shinshi, natokea kampuni ya Startmill Laboratory. Kwanza kirefu cha SML inaitwa Startmill Laboratory, ambayo SML ni maabara inayojihusisha na upimaji wa sampuli za madini aina yote. Mfano wa hayo madini ambayo tunapima: dhahabu, kuna kopa, kuna silver, kuna zinki na madini aina mengine yote ambayo yanapatikana kwenye sampuli. Umuhimu wa kupima sample, tunasema kwamba ni muhimu sana kwa sababu usipopima sample hautajua kwamba lile eneo lako unalotaka kuwekeza lina kiwango gani cha dhahabu. Kwa hiyo umuhimu wa au ni faida ya kupima maabara inakudirect yani wewe mchimbaji kwamba je, lile eneo langu je lina dhahabu au lina kiwango cha madini ambayo unahitaji kwa lile eneo lako. Kitu ambacho SML imeweka kipaumbele, kwanza tumeweka branch sehemu tofauti tofauti kwa Tanzania. Hasa kama kwa Tanzania hapa tuna maabara takribani maabara 9 ambazo zinapatikana sehemu ambayo inajihusisha na uchimbaji. Sasa kitu cha kwanza tunaposhauri, mfano kama hapa tulipo tuna aina tofauti za sample. Mfano kama ukiangalia hili ni jiwe ambalo hili jiwe ni mwamba ambao hauwezi kugundua humu ndani kama kuna madini, lazima uchukue sampuli ulete maabara. Kuna kitu kinaitwa udongo ambao ni makinikia, pia ni mchanga huu, ambao huu mchanga ili kujua humu ndani kuna dhahabu au kuna madini yoyote lazima ulete sample maabara. Pia tuna kitu kinaitwa maji ambao ni solution. Hii solution unaweza kukuta ndani kuna dhahabu, lakini je, utajuaje kama ndani kuna dhahabu katika prosesi zako za upataji wa dhahabu? Kwa hiyo lazima uchukue sample ulete maabara. Tuna aina nyingine ya nini ya sample. Mfano hii ni carbon ambayo ukiangalia ni carbon. Hii carbon pia lazima utuletee sample maabara ukaangalia uwezo. Kitu cha kwanza, je, kaboni yako kabla hujaanza kufanya prosesi za uvunaji wa dhahabu, hii carbon ina uwezo wa kubeba kiwango cha dhahabu ipasavyo? Kwa hiyo lazima uje upime kiwango cha carbon, maanake tunapima asilimia. Pia napenda kuwakaribisha wachimbaji wadogo kwa wakubwa watutembelee katika maeneo yetu ambayo tunapatikana. Mfano kwa mkoa wa Mbeya tunapatikana Chunya, pia Makongorosi, pia tunapatikana mikoa tofauti tofauti. Mfano tunapatikana Geita, Katoro, Tarime, Shinyanga tunapatikana Kahama, pia tunapatikana Bondo ambao ndo Kenya. Hivyo napenda kuwakaribisha wachimbaji wote wa hayo maeneo niliyoyataja ili waweze kuja kujipatia elimu ya uchukuaji wa sampuli. Kupata elimu ya uchukuaji wa sampuli ni bure. Pia napenda kuambia kwamba SML tunatoa huduma nafuu. Tunatoa ni huduma yetu ni nafuu, bei zetu zipo chini. Hivyo ukifika SML hutajutia.